Jiane kwa maneno hayo. Yapi? Biblia inaniambia ya kwamba msishutuke, muelewe habari hizi. Mwambie mwenzako elewa habari zile. Patia mtu mwambie elewa habari zile. Mpe hata kama hataki, mshike mkono, mwambie elewa habari hizi. Anasema muelewe, sitaki mkose. Huyu mwandishi anasema sitaki mkose kuelewa habari hizi. Yaani kwa makini twatakikana tuzielewe. Amiti fuzielewe zizi. Mpe mkono wangu, mwambie fuzielewe zizi. Shida ni kwamba hatujaelewa bado, na nitakupatia viegezo kadhaa uelewe kwamba hujaelewa bado. Anasema ya kwamba msielewe. Sikia hii. Biblia inaniambia kwamba Mungu mwenyewe, Bwana mwenyewe atashuka na mwaliko na malaika. Biblia inasema na sauti. Soma mstari wa 16.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni,
Kwa sababu Bwana mwenyewe from heaven atashuka. Ehe, akishuka anakujaje?
kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Haji peke yake. Kiwa diwani akija utaona watu wako cheucheu, manaye manamtua mgakiza manaye manamtua. Yesu anayesema habari zake akija hatakuja peke yake. Biblia inasema ya kwamba atakuja na nini?
Na mwaliko
Na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Mungu.
na parapanda ya Mungu. Yaani haji kienyeji, patie mtu mwambie haji kienyeji. Yeye akija, wacha kuninyonga, nitengenezee kama maiki ndugu, nitengenezee, nitafutie huko, nitengenezee, usinimalizie hapa. Tujie huko. Biblia inasema ya kwamba atakuja na maaliko na malaika. Wakija hawatakuja peke yao, watakuja na parapanda. Parapanda itakapolia, sikia msomaji asome halafu nimalizie.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Bwana mwenyewe atashuka
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
Nao waliokufa katika Kristo, naomba ushike hii. Nao waliokufa katika Kristo
watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza. Alafu
Kisha sisi tulio hai,
kisha sisi tulio hai kama wewe na mimi, ambia mwenzako kama vile ulivyo wewe.
kama vile
Sisi tulio hai, nikiwa mmoja wao, mbali na huyu, sisi tulio hai. Sasa naongea na watu walio hai. Biblia inasema sisi tulio hai,
tuliosalia
tuliosalia kama hivi tuko, hatujaenda na bado tuko. Mwambie mwenzako bado tuko, unaenda haraka ukafanye nini? Anasema na sisi tuliosalia
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
sasa tutanyakuliwa. Hatuwezi enda hivi hivi kienyeji. Biblia inasema ya kwamba parapanda lile tule likipuluziwa, hawa waliokufa watanyanyuka. Hili dude hata waliongeze sauti zile zote ziko pale, haliwezi amsha huyu. Hata vile unavolia ho ningelele minoe hangu tusini, hawezi amka, hawezi. Ya makamba rirokioya haiwezi fufua huyu. Huyu anahitaji malaika na parapanda. Huyu atimna baba. Piga Bwana makofi mazuri kama unaeleweka. Wapendwa, habari hizi za kifo tuzielewe. Ndio maana Tumaza tsanganyikirwa, oh, ni harusi, be mulume wa hiko yu. Hii ni hesabu rahisi yanangu. Ona, hii ni harusi ya mama. Harusi ya mama ni harusi. Cheki hizo vitu na harusi. Yaani mtu wasoma kamari hata akisoma, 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 unamwona Mulungu, hii ni harusi ya mpendwa. Harusi. Soma uelewe bwana. Oh, alafu apime uniform, maana ndio ndikala. Hii ni utungine tofauti. Mwambie mwanzo ni utungine tofauti huu.
Ni utungine tofauti.
Elewa, mpendwa, mwambie elewa. Mbona kuelewa we? Elewa. Wapendwa, taka na tuelewe ni tendo gani limefanyika, lanihusu nini, kwa wakati gani, lina maana gani kwangu. Mwandishi wa kitabu anasema, na sisi tuliosalia, sisi. Na sisi, kuna mtu hapa, yaani imagine, haha kuzikania na promise, imagine. Yaani kuzikania na promise. Harusini na promise. Elewa. Elewa. Nimekuja hapa nikuambie habari za mbinguni. Anasema sitaki mkose kuelewa habari za kulala mauti. Na maana anasema ya kwamba msihuzunike. Toto, pole pole, mwana wahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toto, pole pole. Mina watu wangine walama, habe udzamba, hindeni fukalole mwiri, we unafinyira matso kuku bonenda. Bonda lolani we. Unang'asa matso, bonenda pole pole kitana kamari ka ulole Nigeria. Awe, akwenda. Okay. Kala were kabuzo nkala na Laos na kungira fikara unenda pole pole. Kunyona. Ala, unaona mtu hapo, akukana kana. Pole pole. Una fujo yani lakini. Mkutema mama una fujo yani lakini we elewa. Ukielewa, wale watu ambao wakiwa wameelewa, na interview tutafanya sasa, baada ya dakika 5 zijazo, tafanyisha interview. Zikiwa nyingi sana, after 10 minutes nafanyisha watu interview. Pole pole. Watu wanaoelewa, utaona wanaenda bila shida. Mario Kamadze, unaona, yeah, kwa laini. Amen. Piga Yesu makofi hata kama huvitaki, yani piga Yesu tu hata kama huvitaki. Wapendwa, tukielewa mambo haya haitasumbua. Unaweza sikia mtu agwirwa ni pressure, okala adzambirwa nganya adzafa, okala k'elewa, mapigo ga moyo ganagaluka, mba, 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 yena, hiko wodi. Elewa mama, elewa dada, haya ukiyaelewa haitakusumbua moyo. Naongea na watu ambao mama ameenda, unasikia, "Oh, adzire usiku." Wangu namuzika miaka minji idzokira, wala hata changa nusu kulosa kadima. Ukielewa hawezi kuja kwenye ndoto huyu. Ukielewa haya maneno nayokuambia, yakikuelea, hakuna ndoso, hakuna kuloha, unalala usingizi kama gari tu. Kana kuipa baharini ya. Ndio maana mwandishi wa Ayubu anasema, "Najua mteteaji wangu yuko hai, na ya kwamba atashuka, atasimama, na akisimama kwenye ardhi, najua mambo yangu yako sawa." Inawezekana wanangu mlioachwa na mama, mnasema, "Baada vindakwendaje?" Yuko Mungu mbinguni, ambaye baada ya mama kuondoka, yeye anabaki akisimama kama Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanasema, "Oh, tutakosa mshauri." Bado mshauri yuko, anaitwa Kristo. Mwanaume ambaye ukimshika, hakuna jambo la kubambanya, anatengeneza mji. Ukimshika Kristo, anatengeneza boma. Ukimshika Kristo, anatengeneza nyumba. Mshauri, Biblia inasema mshauri wa ajabu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka nitie moyo mtu jioni ya leo. Inawezekana umefika mahali unasema, "Sasa kutaendaje kesho?" Na habari njema kwako. Inawezekana unasema, "Sasa mama ameenda, kutaendaje?" Na habari njema ya kwamba mjue Mungu, Mjue Kristo mchana wa leo, mjue Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukifanya hivyo mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wajua, mimi sikuja kwa Yesu nikiwa mtumba mtumba, nilienda kwa Yesu nikiwa na afya kama unavyoniona. Wewe ngoja, tutakuombea hospitali hata ukikataa, undavoya. Sema Bwana Yesu, hano madzi ganangira nti, ti, ti. Baha nikwambire halamu, nikueleze uelewe. Njoo kwa Yesu ukiwa na afya. Naona wanaume wa ndugu zangu hapa, muna matumbo here mi, be kwanza kwa Yesu. Sikiza nikwambire, undangizwa tupu ya madzi, unda pastor, halafu sauti indagaluka. Mchungaji Mwiti. Kuna ndugu zetu kazi yao ni kule hospitali kuzunguka. Sema, "Unampenda Yesu?" Okay, hata mimi. Sema, "Bwana Yesu, naja kwako Bwana." Njoo sasa. Ukiona nambolo njaso namna hii, ni ut'u unaohakikisha. Kuna mtihani nao. Kitu ngamriza mwanangu nadima kutaramuka, lakini naona ni uzuzu. Nikachagua Yesu, nikaja kwa Yesu nikiwa na afya. Mwanangu, Kisoga mwanangu, unaamba usaka yeri, njogero yeri. Ndio tunaonaje? Cheki lebo mwanangu, kitu kiko sawa. Yesu kabambanya. Nikifika hapo mwanangu, nakita. Nakita ndugu. Nashangaa utavala longi na bado hesabu zinakushinda. Njoo kwa Yesu bwana. Mama, njoo kwa Yesu. Unaweza fanya kila kitu dunia hii, lakini kama hujamjua Mungu unapoteza. Ndio nimesikia mama dakika siku 3 akichona tembe, akitosa lugha ngira malaria. 3 days. Ndashoma historia inamba 3 days. Unatharisa 3 days iwe? Mpe mkono mwe watarisa 3 days iwe, mpe mkono. Mpatie mtu mkono mrefu, hata wangoja siku 3 wewe. Ushuhuda huyu mama ni kwamba siku 3 afe, akaamua kwenda kwa Yesu. Wokofu wa kubambanya, mana vikara mwanaye ni wokofu kavi ni kakihoma kaheri. Bwana asifiwe. Lakini unaweza ukaja kwa Yesu na afya yako vile ulivyo. Mama, unaweza ukaja kwa Yesu na afya yako vile ulivyo, ili kwamba uwe na sehemu katika. Watu wengine wanasema, "Oh, kamulaze mahali pema." Be ni akale walaya mihi kala-kala ire. Izo unatwa na peho manya mihi yalaywa. Mut'u ariye anaamba kanalalia adzukulu wangu, kabla adzukulu makanjuga napotoka, membe ganagwa na yuho pehoni. Muze mwandziyo unahendza kwenda pehoni, muze mwandziyo uria, muze unahendza kwenda pehoni we. Wala ya kazi hedu unaenda ukategemee peho ya mut'u. Funga macho yako niombe.